Sauti haitoki.
Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Ni Mathayo 24 mstari wake wa kwanza, na tuko na kipindi kile kile ambacho mlikiacha tunakifundisha cha kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Najua leo ni sehemu yake ya sita leo. Leo ni sehemu yake ya sita ambako tutakwenda kuangalia dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana tunajifunza kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo na tuwezi tukakosa kugusia dalili ya yale zile ambazo dalili Yesu Kristo aliziongelea, akawaambia wa mitume wake mambo ya kuangalia na mambo ya kuwa nayo makini. Katika Mathayo 24 mstari wake wa kwanza anasema hivi: Yesu akaenda zake akaondoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Mstari wa pili anasema, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe lingine, asema juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mstari wa tatu, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Swali hilo. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hivyo ndivyo wamitume walimuuliza Yesu Kristo. Yesu Kristo walitembea katika hekalu ile ambalo linaongelewa hapa lilikuwa ni vision ya Daudi. Daudi ndo alianza kusema nitajengee Mungu nyumba ambako nitamwabudu Mungu. Lakini Mungu akaja akakataa, akamwambia Daudi ya kwamba wewe huwezi ukanijengea nyumba kwa maana mikono yako imejaa nini? Imejaa damu. Itabidi mwanao kutoka katika tumbo lako ndo atakaye nijengea hekalu mimi. Akazaliwa huyo Sulemani. Sulemani akawa mfalme, akapewa hekima yote na utajiri wote na Mungu hadi akajenga hekalu. Lakini baadaye hekalu likabomolewa. Sawa eh? Alikuja kubomoa Nebukadneza na juu. Wakati alipokuja kukamata taifa la Yuda kwenda Babiloni, hekalu likabomolewa. Baada ya hapo, baada ya miaka 70 ya Waisraeli kukaa katika nchi ya Babeli, kule Babiloni kukaingia mfalme wengine wakina Koresh, Dario, wakafanya tena marambe, wakaenda tena Wanehemia wakarudi tena kufanya nini? Kujenga ile nyumba ya Bwana ambayo ilikuwa inabomolewa. Sasa Yesu wakati kipindi hicho Yesu Kristo akaja akazaliwa akakuta kuna empire fulani ambayo inaitwa ya Waroman, Roman Empire. Wakati wa Roman Empire Yesu Kristo akazaliwa akakuta hekalu kweli liko na watu wanaenda wanasali katika hekalu hilo, Sasa ujenzi wa hekalu hilo, kuna kitabu cha Mathayo najua anasema Yohana ile 2 kuanzia 20 na 18 kushusha, anasema, anazungumza ya kwamba kilijengwa katika karibia miaka 46, niseme hivyo, miaka 46. Yaani watu wamezaliwa, mtu anazaliwa, anakomaa, anaoa na anazaa watoto, hekalu inangali inajengwa. Yesu naye akaja katika huduma yake yeye na wanafunzi wake. Walipokuja wakatembea katika hilo hilo hekalu la Sulemani ambalo lilikuja kujengwa tena, ambalo alimwanzilishi ni Sulemani, lakini likaja likajengwa kwa Nehemia baada ya kubomolewa na Nebukadneza. Sasa wanafunzi wakawa wanamuonyesha Yesu Kristo uzuri wa hekalu. Bwana, angalia majengo, jengo nzuri ambalo tuko nalo, jengo nzuri ambalo tuko nalo, jengo nzuri ambalo tuko nalo, jengo nzuri ambalo tuko nalo. Yesu akajibu kinyume ama tofauti na vile ambavyo wa mitume walivyokuwa wanatarajia kupata majibu. Kama unaonyeshwa kitu cha furaha, si utasema oh good, sasa unaanza kuonyesha furaha, unaanza kusifu hicho kitu, na yule mwingine asema hakika hichi kitu ni kizuri. Lakini Yesu alianza kuonesha shida ya nani, kubomoka, kuanguka. Kwa nini? Kwa hekalu. Akawaambia ya kwamba hamyaoni haya yote, hamyaoni haya yote kabisa. Na amini nawaambieni. Yesu Kristo kusema amini nawaambieni, ana maana ya kwamba haya ninayoyaongea haya ni kweli, si uongo, yatatokea. Na kweli ilikuja ikatokea, kulikuja utawala wengine wakabomoa hekalu, hadi leo halijajengwa, si ndio hivyo eh? Hivi hatuna hekalu tena, hakuna hekalu pale Yerusalemu, lakini litajengwa tena. Amini nawaambieni, hakutasalia jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine ambalo halitabomoshwa. Wao wanaleta sifa za hekalu, Yesu analeta sifa jinsi ya kubomolewa kwa hekalu. Mambo mawili tofauti. Wa mitume wakabaki na maswali. Baada ya Yesu Kristo kutoka kwenye hekalu, anaenda katika mlima wa Mizeituni, ameketi pale. Wanafunzi wakasema hili swali ili hii hali alitasalia jiwe juu ya jiwe lingine ni nini haswa? Wa mitume wao wakaanza kubeze katika jinsi ya kupokea ufalme wao. Kama jiwe litasalia juu ya jiwe lingine, ina maana ufalme wa Waisraeli ndio hapo utakapokuja, ndio hao Waromani wataondolewa, sisi tutabaki kutawala eneo yetu. Yesu anaongelea kubomolewa kwa hekalu. Wao wakawa wanaenda mbali, wakaenda wakamwambia Bwana katika mlima Mizeituni, Bwana tuambie tena. Biblia inasema ilikuwa kwa faragha, yani kwa siri. Hawakutaka watu wengine wafanye nini? Wasikie maongezi yao. Twende kwa siri kwanza tumuulize, labda tunaweza tukapata ndio wakati tutarudishiwa ufalme, ndio hivi na vile. Yesu Kristo Bwana wetu ndiye tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Mambo ya kubomolewa kwa nini? Kwa hekalu yatakuwa lini? Swali la kwanza ambalo wakamuuliza Yesu Kristo wa mitume. Swali la pili, nini ni dalili ya kuja kwako? Swali ya tatu, na ya siku ya mwisho. Wa mitume wakaenda mbali kutaka kujua sasa dalili ya kuja kwako Yesu, dalili ya siku za mwisho itakuwaje, na haya mambo itaonekana. Tunataka utuambie, tunataka tujue, tuelewe kabisa. Mstari wake wa 4 ndipo Yesu akawajibu. Mstari wa 4 Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Hiyo hali ya angalieni, tayari Yesu analeta angalisho kwa wamitume wakati huo, kwa kanisa nzima kwa wakati huu ambao tuko nao. Angalisho. Mahali popote utakapoona wanaweka angalisho, ina maana kuna hasara, kuna danger ambayo itajiinua Mahali yapo sipokuwa sawa. Ukitembea mahali ambako wanaweka zile fensi za umeme, zile power station zile ambazo ni za umeme wa chini, utakuta kwenye zile fensi zile wanasema danger, don't touch danger. Yani hizi waya, zile waya ukizigusa zina uwezekano wa kupata nini, wa kufanya wewe kupata kukamatika kwa umeme, ili watahadharishe watu wasipate matatizo. Yesu Kristo, yani wale wa umeme wanaweka danger, usiguse hapa, angalisho, hatari. Yesu akasema angalieni mtu asiwadanganye, ikiwa na maana katika dalili za Yesu Kristo kuna watu watafanya nini? Watajiinua kwa kutaka kudanganya watu duniani. Mstari wake wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi sita hiyo, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kuwako, lakini ule mwisho bado. Tahadhari kubwa ambayo Yesu anaanza kutuonyesha ni ujio wa nani? Wa watu wanaosema mimi ni Kristo. Ndo danger ya kwanza katika dalili ya siku za mwisho. Danger ya kwanza ni nini? Kuja kwa watu wanaosema mimi ndo yeye. Hawa watu hawatakuja kwa nia zao, hawa watu hawatakuja kwa akili zao, watasukumwa na pepo fulani, shetani atawasukuma, nendeni mkafungue makanisa, mkajiite wewe ni fulani, mkajiite wewe ni fulani, mkajiite wewe ni fulani. Kwa sababu shetani ni mjanja na anaelewa sisi si wajanja kumshinda. Anaweza akachukua mtumishi wake shetani na kumwambia hivi, wewe nimekupatia jina, utaitwa kuhani mkuu. Si mnajua kuhani mkuu ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa anachukua mtu fulani, shetani anasema wewe jina lako ni kuhani mkuu, anakuja akajenga kanisa. Wewe unasema atuende kusali mahali ambako mtu anajiita Yesu Kristo, lakini shetani anajua mahali fulani mtu anajiita Yesu, kwa sababu mtu yoyote akijiita kuhani mkuu tayari amejiita yeye ni Yesu. Wengi watakuja na watakuwa na makanisa, na wengi watakubali kuingia katika makanisa hayo. Ataita mwingine akasema wewe ni nabii, nabii mkuu. Mnajua nabii mkuu ni Yesu Kristo mwenyewe, ndio Biblia hii. Mchungaji mkuu, mwalimu mkuu ni Yesu Kristo. Si lazima ati waje na jina la Yesu, lakini watakuja na hizo title zinazomuonyesha wao ni wa Kristo, na wengi wataingia katika makanisa. Ni hatari na dalili ya siku za mwisho. Kuna wengine wanajiita yeye ndo Yesu kabisa, na wanaojiwa katika mitandao nani ma TV, wewe ni Yesu hivi na vile, wanasema mimi ndo yeye. Wengine wanasema wao ni Mungu. Tanzania, Kongo, Kenya ni mfano ambao nina imani watu wengi walishawaona hao wanajiita hivyo. Kumbe ni dalili za siku za mwisho ambao shetani atainua watu wakuja kuleta makufuru katika madhabahu ya Yesu Kristo, kujiweka wao ni Mungu, lakini ni wanadamu kama sisi, wanatumwa ili kukufuru jina hilo la mtakatifu. Akawatuambia mstari wa 6 kwamba nanyi mtasikia habari za vita na tetesi za vita. Habari za vita na tetesi za vita ni tofauti kabisa. Habari za vita zinaongelea the actual time, yani wakati ule ule ambao vita vinatendeka kabisa, kama habari za vita Kongo na Rwanda. Sisi tunajua hiyo habari. Iran na Amerika tunajua hiyo habari. Russia, Ukraine tunajua hiyo habari.
Hizo ni habari za vita tunaposikia, yani vita vinaendelea mahali fulani. Tetesi za vita ni chuki kati nchi na nchi, kujaribu watu kuwa na mawasiwasi kama siku moja wanaweza wakaingia katika mapigano. Wanaweza wakaingia katika mapigano. Mfano, ukiona yule ndugu yetu wa North Korea anaporusha ile nuclear, anakuwa hivi, anaiona bomu inaenda mbali na anacheka, anafurahi. Na watu wa Amerika na wao wanasema ya kwamba North Korea anatangaza vita na sisi. Hizo ni gani tetesi za vita. Na yeye anasema natengeneza hizi bomu zangu, nuclear zangu kwa kulenga masafa yangu hadi ingia Amerika. Tetesi za vita, lakini havikuwepo, havijakuwepo, havijaanza. Kwa ajili ya hiyo, tunapoyaona hayo mambo yanatokea katika ulimwenguni, tupate kujua ya kwamba dalili za kuja kwake Yesu Kristo zinaanza kuonekana. Tunaishi katika dalili za kuja kwake Yesu Kristo. Ndio maana mstari wake wa 7, tuangalie mstari wake wa 7, akasema hivi. Mstari wa 7 anasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Unasikiliza eh? Mstari wa 8 akasema, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Taifa litasimama kupigana na taifa. Tuangalie taifa. Ulimwengu uko na mataifa mengi mengi mengi. Habari, ukiwa unafuatilia habari vizuri kwenye TV, watasema habari za taifa na za kimataifa. Habari za taifa zinahusu sisi waliokuwa ndani, yani wanaongelea sisi wa Australia. Ni radio za Australia zinaongelea tu mambo ya Australia, ya Australia, ya Australia. Hiyo ni habari ya taifa. Habari za kimataifa, news iko inaenda international, wanaanza kuangalia Amerika, Tanzania, Kongo, mambo yanavyoendelea, maisha magumu, vita, vifo vya watu, usaliti kwa jeshi ya Kongo. Hizo ni habari za mataifa. Kwa hiyo ikiwa na maana ya kwamba Australia ni taifa, Amerika ni taifa, Kongo ni taifa, Rwanda ni taifa, nchi zote wanazoziona katika ulimwengu ni taifa. Na hizo taifa, taifa moja inaundwa na uwingi wa watu wa kabila tofauti na lugha tofauti, wanakuja kuunda taifa ama nchi. Nchi inaitwa taifa. Mnaweza mkawa Warundi umo umo, Wakongomani umo umo, wengine, lakini ni taifa. Sasa katika hizi taifa za ulimwengu, Biblia inasema ya kwamba lazima taifa moja itajinua mahali fulani, si ndio hivyo eh? Na kwenda kuvamia taifa lingine, ama nyingine nitasimama na kwenda kupiga taifa lingine. Mfano wa taifa, Russia inakwenda kupiga Ukraine, si ndio hivyo eh? Amerika inakwenda kupiga Irani, Rwanda inakwenda kupiga Kongo, taifa hizo. Ukiyaona hayo mambo yanatukia katika ulimwengu huu, ujue ya kwamba tuko katika dalili za kuja kwake Yesu. Katika kujibu kwake Yesu Kristo alidili sana na kuonyesha kwanza dalili. Dalili. Sasa haya ni mataifa ya ulimwengu huu, haya ni mataifa ya ulimwengu huu wa kimwili. Lakini katika ulimwengu wa kiroho tunayo mataifa pia. Sio ndivyo? Maana taifa ni constitution ya ethnic. Yaani ni watu wengi waliokuwa pamoja, waliokuwa na mtazamo mmoja. Katika ulimwengu wa kiroho tuko na mataifa, na mataifa ya ulimwengu wa roho ni mawili: taifa takatifu la Mungu na mzao wa nyoka mashetani, taifa chafu.
Taifa chafu ambayo, acha tuangalie katika taifa hili, katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya pili na mstari wake wa 9 unaongelea taifa hilo linaloitwa taifa takatifu. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Unaona, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza samani, watu wa milki ya Mungu mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliye waita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Hilo ni nini? Taifa takatifu. Kazi ya taifa hilo ni kutenda mapenzi ya Mungu aliyowafia. Kazi ya taifa hilo ni kukaa katika nuru. Haleluya, haleluya! Tiretize ni kukaa katika nuru, ndiyo kazi ya taifa. Imetengwa mbali na giza, imetengwa mbali na mambo ya dunia. Taifa takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo ni taifa hilo tumeliona. Tuangalie taifa la giza ambalo ni katika Yohana sura ya 8. Tutaanza kusoma mstari wake wa 43, tutashuka kidogo. Akasema hivi, Yohana 8:43, tashuka, nitakuwa natambukia verses 43. Anasema hivi, mbona anyafahamu hayo ni yasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Kwa hiyo tunaanza kuona wengine hawana uwezo wa kusikia neno, na tutaona kwa nini hawa watu hawamwelewi Kristo na hawana uwezo wa kusikia neno la Yesu Kristo. 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Unasikia? Ni taifa limezaliwa kwa matendo ya giza. Kwa hiyo hata ukiwahubiri neno, ukiwaambia neno, wao hawatakusikia Yesu Kristo, hawawezi wakamsikiliza nani? Yesu Kristo, kwa sababu neno limo ndani yao. Lakini pia wanayo baba ambaye amewaweka katika ulimwengu kufanya matendo ya giza. Shetani anafanya matendo ya nuruni? Hakuna. Shetani hawezi akafanya matendo ya nuruni. Anafanya matendo ya giza, uuaji, uchawi, usagaji, ushoga, ulawiti, bangi, pombe, taifa. Haleluya! Hey, Yesu Kristo. Humbea, kutembea tumbo wazi, matendo ya nani? Ya baba yao Shetani. Au mtu anaruka usiku mchana, anaruka huku na kule, kula nyama za watu, matendo ya baba yake. Anafunga wengine wasizae, wengine wasisome, wengine wakisoma wasimalize shule, matendo ya baba yao ya giza, ya chuki, ya kutokufurahia mema kwa mwingine, kufurahia mtu akiwa anaumwa, akiwa analia, wewe ndio unaona ni furaha. Matendo ya baba yako Shetani. Haleluya! Ni matendo ya giza ambayo wale ambao ni watakatifu wametolewa kutoishi katika maisha hayo. Wakaambiwa ya kwamba mmeitwa ninyi watakatifu kutenda matendo ya baba yenu aliye hai, aliyewaita mtoke katika giza. Na wale wa kishetani wanaambiwa na shetani, fanyeni ya giza, uweni kama mkikasirishwa na mtu huwa loga, pana sumu, chukia mtu, usipende ndugu au na amani. Matendo ya nini? Ya giza. Sasa hizo ndizo taifa mbili ambazo tuko nazo katika ulimwengu, ambazo wakati wa mwisho taifa hizo zitakuwa katika vita vya hali ya juu. Wakati sasa unasimama kufundisha ya kwamba Mwanaume asiowe mwanaume. Katika serikali kuna taifa pale wa kishetani anasema, kwa nini unatuingilia? Wa lesbian wanasema, kwa nini unatuhubiria hayo? Wagei wanasema, kwa nini unatuhubiria hayo? Wa transgender wanasema, kwa nini unatuhubiria hayo? Wa queen wanasema, kwa nini unatuhubiria hayo? Sisi ni haki yetu ya kuishi, ni vita vya kiroho. Wako na pepo nyuma yao wanawaambia kufanya hayo mambo, na mwisho wa siku anasema tunalifunga kanisa. Kwa sababu ya hivyo tuko katika vita nyakati za mwisho. Haleluya Bwana, tuko katika vita. Washetani wako maserikalini, washetani wako kwenye muziki, wako kwenye mafamilia, ni rafiki, ni ndugu ambao ukifanya takatifu vita vinaanzia hapo, chuki zinaanzia hapo, kukuchukia. Mataifa mawili yatasimama, wengine watakuwa na mwangaza kuangaza ulimwengu, wengine wanataka kuzimisha mwangaza waingize giza katika dunia. Kwa ajili ya hiyo, mkiona matakatifu yanaanza kupingwa pingwa, mtu anahubiri utakatifu, lakini kuna kundi lingine linasimama kupinga utakatifu. Mtu anasema acha dhambi, mwingine anasema fanya dhambi mama, ni haki yako, utakuja kujutia katika siku ya uzee. Taifa la kishetani linasimama kufanya matendo ya kishetani. Ndivyo walivyo, ndivyo taifa mbili tulizo nazo katika ulimwengu huu. Na mara nyingi taifa la giza ndio linaloanza kujiinua siku zote. Mainfiltration ndani ya kanisa, wachawi hawataki kubaki nje huko, na ndani ya kanisa na wao wanataka kuja walete vita, watake kufunga funga watu wasipate kuwa na maono, wapate kufunga funga karama zisifanye kazi. Ndiyo kazi ya shetani, mainfiltration ya mapepo ya mashetani wanakuja kufunga kanisa la Kristo na kutaka kunyamazisha wachungaji na waimbaji na waumini waliomo ndani ya kanisa. Hiyo ni vita ambalo tunapitia wale wa nuruni. Yesu Kristo ndivyo alivyosema ya kwamba taifa litainuka kwa viwango vikubwa kupigana na taifa. Wasiokoka watasimama kupigana na waliokoka kupitia neno. Wasiokoka watasimama kuwateta waliokoka kwa sababu ya neno. Wasiokoka watasimama kudharau waliokoka kwa sababu wameacha wigi, kwa sababu wameacha makeup. Ni vita. Kwa sababu tunavyo vita katika kitabu cha Waefeso. Najua Waefeso sura yake ya 6. Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 10. Kwa sababu tunavyo vita. Waefeso 6:10 anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Wanani wanaambiliwa? Sisi watakatifu wazidi kukaza misuli kwa kumtumikia Mungu. Si wakati wa kulegea, si wakati wa kurudi nyuma, ni wakati wa kufunga mifuko, ni wakati wa kuomba sana, ni wakati wa kusoma neno sana, ni wakati wa kumwomba Mungu upate kubaki katika laini, kwa sababu usipokuwa makini bila uwezo wa Yesu Kristo na kuwa na Kristo, mtaifa wa giza hatakuja na matendo ya giza, hatakurudisha nyuma, hata kufanya ukasirika, unarudi nyuma miaka miwili, utafanya kazi ya Mungu tena. Tuwe na hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, kwa maana kuna vita tunapigana na mashetani. Kiangalia katika mstari wa 12 anavyotuambia, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ndio vita tunapigana. Unaona mtu anakuchukia kwa viwango, angalia katika ulimwengu wa roho. Huyu ni wa nuruni, ni wa gizani. Ni wa nuruni, ni wa gizani.
Unaona mtu anakuchukia na kwenda na kunenea vichafu kwa wewe, hujui kinachoendelea. Unajiuliza swali, huyu ni wa nuruni au wa gizani? Na vita hivi vimeanzia wapi kama si katika ulimwengu wa roho? Anatumwa na baba yake. Kuna watu wanatumwa kuwa na baba yake shetani kwa sababu angushe mtu mmoja asimtumikie Yesu Kristo. Ndiyo asilia ya giza, ndiyo asilia ya giza. Kuja kama rafiki, kuja kama ndugu, kuja kama msaada, lakini lengo ni kwamba wewe uumie. Sasa utajuaje kama huyu ni adui? Wahitaji kuwa hodari katika Bwana, wahitaji kuwa na nguvu za Yesu Kristo ili uweze kuzimisha mishale ya shetani, mishale ya wachawi, mishale ya mapepo, mishale ya Freemason, mishale ya watu wanaokuja kama ndugu na rafiki, lakini kumbe adui wakubwa. Akasema taifa litasimama kupigana na taifa lingine. Tunaenda katika Mathayo tuone tena anatuambia nini. Mathayo 24, tuko katika mstari wa 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Ufalme kupigana na ufalme. Katika ulimwengu tuko na nchi zinazoongozwa na kwa staili ya kifalme. Mfano Uingereza. Mfano mwingine Uarabuni kule Saudi Arabia, na kuna mfalme kuu. Hata sistemi hapa Australia ukiyaona ni mambo ya kifalme ya Uingereza kule. Ikiwa na maana ufalme wa Uingereza unaweza ukasimama na kwenda kupigana na ufalme wa wapi? Wa Uarabuni kule. Maana ni dalili, hatuwezi tukayakataa. Maana tumeambiwa haya hayana budi kuwepo, ya lazima yatakuwepo tu. Lakini falme tena kwa tafsiri nyingine inaweza ikawa nchi zenye mamlaka. Hizi zote unazoziona hizi nchi zenye mamlaka zinaitwa tena falme kwa maana zinatawala, ambazo zina uwezo kabisa one day zinaweza zikasimama NATO kusema sasa tunaingia na Russia kwa kweli kweli, vita vya kweli. Ukiona hivyo sema uko katika dalili ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amerika anaweza kasema nimechoka na kujificha kwa Ukraine, natuma jeshi langu liingie Russia kupitia Alaska. Kwa Russia na mpaka pale. Vita vinaanzia vikali na vya watu mamilioni wanaweza kafa. Ukiona hivyo sema mwewe mwana wa Mungu, tuko katika dalili ya kuja kwa Bwana wangu Yesu Kristo. Yesu ametuambia haya si kwa sababu ya kupiga mswaki tu kulala kwa mka. No, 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 no. Kwa sababu kila mtu ajiangalie katika njia zake ya kwamba kama tuko wakati huu, anaweza kaja kesho, anaweza kaja mwakani, anaweza kaja mwezi unaokuja. Nifanye nini Kristo? Nitakase. Naomba upate kulipa nguvu zako, niwe hodari siku ya mwisho. Isiwe siku ya baridi, isiwe siku ya Sabato, iwe siku ya kutukuza wewe Bwana. Haleluya, haleluya. Ndipo wafalme wawili watasimama siku hii. Katika ulimwengu wa roho tuko na falme hizi mbili, falme ya giza na falme, haleluya Bwana. Ufalme wa giza, ufalme wa nuru tutausoma tena hapa katika Waefeso uone kwanza, lakini kabla kwenda huko tutaona kwanza katika Petro wa pili, alafu tunarudi Waefeso 6 tena. Petro wa pili sura yake ya 9, kuna mahali ambako tumeitwa wafalme. Unaona eh? Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Tunaishia hapo. Ninyi sisi ni wanani? Wakuhani wa kifalme. Huu ufalme huu ni wa Yesu Kristo, ambao yeye anatufanya sisi kuwa wafalme. Tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo, najua Ufunuo sura ya 5 ile. Ufunuo sura ya 5 anasema hivi, mstari wake wa 9 anasema hivi, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila Na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Wanamiliki mbinguni? Hapa duniani sisi tu wafalme tayari, na tumekuwa wafalme kwa sababu tuko katika ufalme wa mbinguni. Acha tuangalie ufalme wa mbinguni, ndipo utaona. Mathayo 5, Mathayo sura yake ya 5 mstari wake wa 3. Mathayo 5:3 anasema hivi: heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo mbinguni kuna nini? Kuna ufalme ambao sisi ni makuhani. Kuanzia leo Mungu anatuita sisi ni wanani? Wafalme, makuhani katika ufalme wake. Na sisi tukiwa wapole wakienea katika umaskini wa roho, tunaumiliki huu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani na hata mbinguni tunakwenda. Sisi tayari tumeshakuwa wafalme wa kutawala katika Kristo Bwana. Kwa ajili ya hiyo, siku za mwisho ufalme wa nuru utasimama kufanya kazi yake. Ufalme wa kuzimu utasimama kwa viwango vikubwa kupigana na ufalme wa Mungu katika siku za mwisho. Shetani ana experience katika kufanya kazi ya vita, kwa sababu yeye experience yake haikuanzia duniani, ilianzia wapi? Mbinguni. Na ilikuwa kwa sababu ya kutaka utawala, yeye atawale, ufalme wake ujulikane katika mbingu wa malaika wote ambaye yeye hajaumba. Alitaka wapore watumikie yeye, yeye aabudiwe, hamkamate Mungu, hamtwange jido, hampige makofi, amuue ama mweke katika lockup ya milele. Akapanga vita vyake vyote, kasema sasa tufanye nini? Twende sasa. Kaita Apollyon, akaita ule mkuu wa pepo anaitwa nani? Beelzebuli. Akaita Beelzebuli, akaita mwingine pale, akaita mwingine, twende sasa tukapigane sasa na huyu. Wakapigana vita, wakapigwa. Lengo ilikuwa ni kutamani kumiliki mbingu yote iwe yake na yeye aabudiwe. Shetani akafeli, na alipofeli akawa katika hali ya majuto ambayo hayataweza kutoka katika maisha yake yote, kwa maana mbingu wanasema, na aliposhindwa mahali pao wale mashetani hapakuonekana tena mbinguni, waliondolewa kabisa. Mungu alirenew mbingu, alileta mambo mengine mapya kabisa. Shetani labda hata lugha inaongelewa mbinguni leo hawezi akaelewa, hajui tena mazingira, anajua historia la zamani. Alipotoka tu unajisi wote, ili mbingu ikaondolewa, mambo yakawa mapya. Mahali pa shetani unaweza alikuwa wapi hawajui. Malaika anasema ilipita, akawa mwenye hasira. Kuna mahali Biblia inasema akaona ishara nyingine mbinguni, mwanamke mwenye mimba anataka kuzaa, naye nyoka anamuwinda yule mwanamke ili apate kumeza yule mtoto atakayezaliwa. Lakini nchi alipokuwa anamuwinda akatupa maji yake ili yameze yule, yamshushe yule mtoto. Nchi ikafungua kinywa chake ikameza yale maji. Yule nyoka akakasirika, akashindwa kukamata yule mtoto. Akatoka arudi kufanya vita na wanani, na baadhi ya ndugu zake ya wale walishikalo agano na Yesu Kristo, ambayo ni sisi. Anatuwinda katika vita vya viwango vikubwa ambavyo huwezi ukaelezea. Akatuinda katika shamba la Edeni ili matakwa yake yapate kutimia, kwamba sitaingia mbinguni, lakini yoyote na chochote kinachotokana na Mungu nitakiharibu. Sasa akawa katika nyakati saba. Si unajua nyakati saba za kanisa eh? Akapiga vita katika kanisa la kwanza, la pili, la tatu, aliangusha watu shetani, na alitumia watu kuangusha watu. Wakuja, mimi ndiye Yesu. Ndio maana anasema wote waliotangulia ni wevi na wanani? Ni wanyang'anyi. Ina maana kulikuja wengine ni wevi, ni wa Yesu, lakini feki. Wale wakaaminia wale wengine wako hivyo. Akaleta makanisa wengine wakaanguka huko. Hadi leo tuko katika wakati wa Laodikia, wakati ngumu ambao tunapigana na mtu aliyepigana vita wakati wa Efeso, tunapigana vita na mtu aliyepigana wakati wa Thiatira, wa Philadelphia, wa kanisa lingine nani pale?
Pergamo, Sardi. Makanisa yote saba ana experience jinsi ya kuangusha mtu, ana experience jinsi ya kumweka mtu wa lazy, mtu aseme oh yes. Shetani anakupapasa na unasema oh yes. Anakupweka uwe uchi na unasema oh yes. Anakuweka makalio yawe wazi na unasema oh yes. Anakuweka maziwa yawe wazi na unasema oh yes. Anakupapasa. Hakufanya leo, tokea mwanzo wa nyakati saba za kanisa, tokea ndani ya mbingu, tokea katika shamba la Edeni. Sasa sisi wa nyakati za mwisho tunasema vile vita vyote vitajikusanya, yale mapepo yote yalikuwa na hiyo experience yatajikusanya kupigana na ufalme wa nani? Wa Mungu. Na uwanja wao uko wapi? Mbingu inakuja na malaika. Yesu Kristo anakuja na malaika, anakuja malaika analeta habari kuwapatia watakatifu wake wayatangaze katika ulimwengu wote wapate kumjua Yesu Kristo. Shetani anakuja na wachawi na mashetani na mapepo, anakuja na watumishi wake wa makanisa, nendeni nikadumishe giza katika ulimwengu. Ndio maana Mungu anasema wanangu, acheni dhambi, mgeuke, rudini. Anataka toba kutoka katika matendo ya giza yaliyoletwa na shetani. Shetani anasema endeleeni kuishi hivyo, ni haki yenu wanadamu, huyu Mungu hayupo. Weka makeup, wewe unadhani unaongozwa na mtu yote, pepo yuko nyuma yako, pepo anakusumbua. Toa mimba, unatoa mimba. Tembea uchi, unatembea uchi. Mwongozo kutoka kuzimu unakuja kukuharibu. Hizo falme mbili hazitakaa zikae pamoja. Vita vitazidi kuwa vikali, vita vitazidi kuwa vikali. Na kwa sababu mwanadamu shetani ana akili ya kumpatia mwanadamu kile anachokitamani kukifanya, si ndio hivyo eh? Mungu ana tabia kumwambia mwanadamu usifanye hicho unachotaka kukifanya, fanya cha kwangu. Na kwa sababu shetani anatupatia vile tunavyotaka kuvifanya, ndio maana Great Falling Away ilitabiriwa katika Wathesalonike wa pili ya kwamba kutakuja na ukengeufu kabla ile siku ya kuja. So mnaona ukengeufu? Watu wamo ndani ya kanisa lakini waliochakaa. Watu wako ndani ya mitaani wa uchi wa uchi wa uchi lakini wanaheshimika. Ukengeufu umeingia. Watu wameanguka lakini wanasema mimi ni Kristo. Watu wanakunywa pombe na wako ndani ya madhabahu wanahubiri. Watu wanatoa mimba na watu wanaimba kwaya. Ukengeufu. Vita kumbe vinatoka ulimwengu wa kiroho kuja kutuua sisi kama uwanja wa mapambano ya Mungu. Anataka kupigania nafsi yako, shetani anataka kuangusha nafsi yako. Yesu Kristo akasema kwa kanisa, angalieni mtu sasa asiwadanganye kutoka katika somo hili. Mtu asiwadanganye kutoka katika neno. Mubaki katika mstari wa kuliamini neno. Hata kama mtu akihubiri kwa hekima. Nilimaliza ya theology yangu kutoka Amerika, baada ya Amerika PhD yangu Australia, baada ya Australia nikaenda kumalizia Lubumbashi, baada ya Lubumbashi hivi sasa namalizia yangu ya doctorate mahali Canada. Alafu alete hekima yake yote inakuja kuleta imani tofauti na ile ambalo mitume walituambia. Tuseme nini? Na alani? Na alaniwe. Akatwambia falme za giza na falme ya giza na falme ya nuru watasimama kupigana. Acha tuangalie ufalme wa giza ambao unasemekana katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wake wa 12. Akasema hivi, Waefeso 6:12 anasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika hizi falme zote ambazo unaziona za mashetani, mchawi bado hajaongelewa hapa, mfremeson hajaongelewa hapa, mzaliwa wa kidunia hajaongelewa hapa, mtu wa chuki hajaongelewa hapa. Hawa mapepo wabaya ndio wanaunda strategies za kuja kuharibu ulimwengu, sivyo eh? Watakapopanga mipangilio yao yote, ndio wapo wanaanza kuleta yale matakwa kwa nani? Kwa wanadamu. Ndio anaanza kuingia kumpatia mtu fulani kuwa mchawi. Strategy zinatoka wapi? Katika ulimwengu wa roho. Tukimfundisha mtu uchawi atamchukia mwenzake. Ukipewa uchawi na kishetani kinakaa ndani yako cha kukutumikisha. Kila mchawi ana pepo, si mmoja hata wawili, watano, sita. Maana uchawi ni pepo.
Si tu majana unayoyaona, mapepo wanaingiza uchawi na kufanya mtu aweze kuruka. Hakuna kingine tofauti na pepo kuwa ndani yako. Mchawi ana uwezo, anavua mwili wake na anaenda huko, anaruka huko, anaruka huko, tena anakuja kuingia ndani ya mwili wake. Mchawi, wewe unaamka unaona mume wangu yuko hapo tu. Mume wangu yuko hapo, kumbe anakula nyama kwenye masombe ya kichawi huko. Mke wangu yuko hapo, kumbe yuko Afrika kule na babu yake wanakumbushana. Anambebea babu yake nguo wa mzungu. Huyu aliuawa, huyu anambebea zawadi ya nguo wa mzungu, wote wanamkula kule Afrika. Babu yake anasema mama, wazungu wananona bwana. Wana afya nzuri. Wanakula mbega yao babu, kula bwana. Unaona? Kwa ajili ya hiyo mashetani ndio wanaandaa kila kitu na njia yao kuja kumharibu. Akikupatia uchawi, suluhisha haribika. Kazi yako sasa ni kuanza kudetruy maisha ya wote waliokuzunguka. Mwenzako akizaa, wewe unapanda chuki. Kipepo kinakupandisha chuki. Unamchukia, ukishindwa yeye, akishindwa na wamama anaanza watoto. Akishindwa na watoto na wababa, ako razi haribu kazi yako. Yuko razi mkienda hata kwenye kilio aongee maneno ya kufanya wewe uaibike. Ndio vita hivyo. Ukiona mtu anataka kukuaibisha katika mahali pa watu, jiulize kuna kitu katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na hizi falme ambazo ili tushinde vita hivi ambavyo Mungu anasema vitakuwepo vikali, tunahitaji kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Ndio maana akatuambia kupigana kwetu si kwa maneno maneno. Ukiona chuki imeingia wewe bila kujua, nenda kwenye chumba chako cha maombi, mwambie Mungu, huyu mtu nanlaani na anikome, ashindwe. Ama maombi yakantwanga kule, yule pepo atasema usinguse huyo tena. Kunakuja moto wa ajabu. Ndio tunavyopigana vita katika ulimwengu wa kiroho, si tena kwa simu simu. Nilisikia hiki, wewe ingilia mtu kwenye maombi, hata kama yuko kazini kule, wewe muache ajipandishe kule tu. Baada ya kazi uingie katika chumba chako cha maombi, mwambie Mungu, nimeonewa na mtu wa giza, tenda jambo kwa huyu, mtoe hapo. Anatoka kazini. Wangapi? Wengi wameshatoka kazini, wanawatoa huko, wanafukuza, naenda holiday, hata rudi tena kazini. Vita umevishinda. Sasa hivyo ndio vita tuliopigana. Mapepo wabaya, wachafu, falme za giza zitainuka katika falme hizo, zitainuka kupigana na watoto wa Mungu, lakini asiyekuwa makini ataangushwa. Yule wa kuja kanisani kwa sani kuja ama kuishi kwa sani kuishi, shetani atankanyaga hapo. Anakukanyaga, anakukamata. Atakapokuja Yesu Kristo anakukuta umelala. Kuamka hivi, nimeachwa. Mke wangu, mume wangu, mtoto wangu yuko wapi? Umeachwa. Wakati wote Yesu parapanda ikilia na unaanza kutafuta watu, jua wewe umeachwa. Anza second plan ya kufa wewe sasa. Wewe mwenyewe ndio utakapolilia nafsi yako. Wewe mwenyewe mashetani atakuburuza katika highway. Wanafunga mkono mikono huko miguu huko, afu migari miwili wanakukokota kweli kweli spidi ya 100. Useme ninampenda Yesu ama unampenda shetani. Tuone kama utaweza hapo. Ndio wakati mgumu utakaojia watu watakaobaki. Ndio maana Yesu Kristo anatuambia tusisitishwe, tusitushwe, tusidanganywe na lolote ambalo litakalokuja kututoa katika neno, kwa sababu kuna denja ngumu na mkubwa inaowajia wa ulimwengu. Mstari wake wa 8, Mathayo 24:8. Mathayo 24:8. Mstari wake wa 8 anasema hivi, hayo yote hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu, mwanamke anakuwa na mimba mwezi wa kwanza hadi wa 9. Inapofika mwezi wa kwanza, mwanamke anaanza kutapika harufu mbaya, hataki kusikia hata harufu ya mme, wewe unanuka, unafanya hivi, utungu unasumbua mwanamke. Lakini ile siku ya kuzaliwa mtoto bado. Na ndivyo tulivyo. Unapoona mtu anajinua hiki, huyu anajinua vile, huyu anajinua vile, jua utungu huo. Lakini hiyo siku bado. Mstari wake wa 9 akasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Watakatifu hao, taifa la Mungu watachukiwa na mataifa yote, na wapepo wote na wachawi wote na wafrimansani wote na watu wote wasiookoka wasiojua Mungu watakuwa ndio maadui wetu. Ukifundisha utakatifu kama huu tunaofundisha, hawawezi wakajaa hapa mataifa.
Anatusumbua. Lakini ukifungua pale, nauzisha maji hapa bwana. Naona kama mama yako ni mchawi hivi, vitu kama hivyo. Watajaa. Watu tungekuwa hivyo hapa, tungejaa hapa. Kuna mama ananiambia usikemee, acha tu kaa hivyo tu, unafanya fanya hivi watu waje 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 katika kanisa, alafu baadaye unaanza kukemea. Kamwambia mimi nikifanya hivyo wewe unasalimika. Mimi mke wangu mtoto wangu tunasalimika. Bora mimi na mke wangu kuliko watano au 200 ambayo itaenda kuzimu. Tutachukiwa, chuki itajinua siku za mwisho. Tutachukiwa si kwa sababu sisi tumekosea watu, bali kwa sababu haya mafundisho tunayosikia na tunayopokea kwa Yesu Kristo. Wengine watakubebea habari mbaya kwa. Wengine ule jakoko sitishiwe na kanzu ile, ule mama, ule baba. Lakini ni kwa ajili ya neno tu ndo unabebewa habari mbaya. Mstari wa 10 akasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Usikiliza hapo. 10, 10 na najua hii ni 10 na 1 hadi 12. Upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Manabii wengi watafanya nini? Watatokea. Sasa sikiliza. Unabii ni hivi. Mtu anaweza akaumbwa yuko na karama ama huduma ya kinabii. Huyu ni nabii, si ndio hivyo? Lakini wanabii wengi kuongezeka hapa wa uongo haana maana ni wale tu waliokuwa na huduma ama karama za kinabii. Maana yoyote anapokuwa anasema neno la Mungu ni nani? Ni nabii kwa mtazamo wa Biblia. Mtume kwa ile hali tu ya kuongea ana huduma ya kinabii, ana karama labda ya kinabii, lakini kwa sababu anasema ile neno ya Mungu kwenye pulpit hapa ni nabii kulingana na Biblia. Mwalimu nabii, mwinjilisti nabii, mchungaji nabii. Sasa katika hao watu wanaosema neno la Mungu watakuwa wengi watakaojitokeza wasiotaka kufundisha kweli, ndio wanaitwa manabii wa uongo, wanaofundisha uongo, si tu kutabiri tabiri, hata kufundisha kwao. Anaweza akasimama hapa mtume, si ndivyo? Kasema mpira si dhambi bwana, mke wa pili si dhambi bwana. Kama kuna watu wa pili, kwa mtu ameoa mke wa pili huko aje katika kanisa hili, Bwana Abrahamu alikuwa na mke wa pili. Bwana Musa, Mungu aliongea na Farao na ni taifa, achana mambo ya Mungu bwana, tuweze tukaweza. John hapa ni nabii wa uongo huyu tayari. Anaelimisha watu uongo na kufanya watu waaminie uongo. Anaweza kasafiri na kwenda hapa na Kenya na akapendwa na watu kwa viwango vikubwa kushinda anayosema kweli, lakini ni muongo. Watu kama hao watainuka, watakuwa ni wengi hivi wa kusema sema uongo kwa mambo ya Mungu, watakuwa ni wengi kwa viwango vikubwa. Anaweza akasema hapa bwana, nilienda mbinguni nikakuta wa Mungu watatu. Kakuta mwana, nikamuuliza mwana jambo. Mimi nilipenda sana kuongea na mwana bwana. La Mungu Baba, naona kama ni kali hivi. Kasema naweza kakutana, nikaenda mbinguni nikakutana na Roho Mtakatifu, nikamuuliza Roho Mtakatifu. Ukija ndani ya Biblia Wakolosai anatuambia na katika kila jina fanyeni, katika kutenda kwenu fanyeni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ukienda Isaya 43 anakuambia kuna mwingine kabla yangu na nyuma yangu na kutakuwa mwingine. Mimi ni mmoja. Kumbukumbu la Torati 6:4. Sikiza Israeli, Mungu wako ni nani? Ni mmoja, nawe mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Si ndivyo anasema? Sasa mwingine akija na hizo haya mambo yanayokuja kinyume na Biblia, anaweza mtume, anaweza akajiita mwinjilisti, anaweza kumuita askofu, anaweza kumuita jina lolote unalotaka. Biblia inamweka katika categories moja ya wanabii wa uongo, kwa sababu wataelimisha watu matakwa ya shetani. Watakuwa wengi, hatuvioni katika ulimwengu huu. Kuna mtu anaishi katika ulimwengu huu wa leo, tunawaona na mambo ya ajabu yanatendeka. Kumbe tuko katika nyakati za dalili za siku za mwisho. 12 akasema hivi, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa watu wengi utapoa. Kutakuwa na maasi mengi katika watu. Mimi nimeasi ndugu yangu, ndugu yangu ameniasi, tumekuwa na upendo uliolala.
Tunaweza tukakutana kwenye M au nikasema ndugu vipi? Ah? Lakini ndani ya moyo hamna furaha. Tunaweza tukakutana online akakomenti, you look very very nice, lakini ndani yake upendo unapoa. Yaani watu watakuwa na upendo wa kiunafiki, upendo uliopoa, tena unaitwa upendo wa kiunafiki, wa kuonyesha cheko zuri, lakini ndani una chuki na mtu. Cheko nzuri, lakini ndani una chuki, unakasirikia mtu, unasema kwa nini anahubiri, ananichukia huyu mtu mimi eh? Kwa nini anafanya hivi? Tena amenunua kale kanguo, nachukia ule mtu. Yaani chochote unachokipata mwenzako anachukia. Lakini anapokuja kwako anasema, hey, jambo mama, jambo baba, jambo kaka. Upendo utapoa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini akatuambia mstari wa 13 akasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kufanya nini? Kuvumilia hata mwisho. Ukivumilia hata mwisho, kwa haya yote matatizo yatakayotokea katika ulimwengu, hata kama kuvumilia ni hali ya kusimama katika imani, hata kama ukisikia ametokea Mungu kule, ukasema nitabaki na Mungu wangu huyu Yesu Kristo. Hata kama sijapona Mungu, sitaenda kuabudu sanamu. Hata kama sijapata watoto, Mungu mimi nitavumilia kwako. Hata kama mimi sijampokea Roho Mtakatifu wako, nitakuomba utanipa siku ya mwisho. Mtu kama huyo mwenye uvumilivu, mwenye imani thabiti isiloweza kuyumbishwa yumbishwa na kwenda na kila upepo wa dunia, ndiye atakayeweza kuokoka. Sio tu kunakuja tuko hapa, wanakuja mtu fulani kwa anatoka hapa Afrika na sisi sote twende twende twende. Hatujua anatuletea nini kutoka Afrika. Anatoka Afrika ndio, lakini analetwa na nani na kitu gani kinaleta tumjue. Sio ni nini ni kuna fulani huko Rihanna amekuja na sisi sote ni entertainment. Tunaangalia Yohana na Rihanna anavyofanya nayo kuwa uchi na mambo mengine ya uchi pale, wanacheza muziki na baadaye tunakuja kesho tulikuwa tulienjoy muda wetu wa Saturday. Na humo ndani ya kanisa watu wa matendo hao hawana uvumilivu mbele ya nani? Ya Yesu Kristo. Kuwa na uvumilivu ni kuwa imara, ambayo katika kitabu cha Wakorinto, ili tumalizie somo letu, Wakorinto wa kwanza sura ya 14, ya 15. Tuone neno la Yesu Kristo linatuambia. Wakorinto wa kwanza tumeshafika 15. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 58. Tumeshafika hayo. Anasema hivi. 58 nasema hivi. Basi ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, narudilia tena, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, kuwa imara yani. Sawa eh? Muimarike. Kama kuna kuwa imara, ina maana kuna jambo fulani ambalo linaweza likatokea likakutoa katika uimara wako, msimamo wako. Mambo mazuri yanaweza, mtu fulani anaweza akaja hapa katika kanisa hili, mfano akaleta, mimi naleta dola milioni 50, tujenge kanisa letu bwana, tu tumwabudu Mungu. Tunaipokeaje hiyo? Kwa sababu ni milioni, huyu ni mtumishi wa Mungu, mbona Mungu ametugusa? Sawa, tunaweza tukashukuru Mungu ashindwe na chochote, ndio hivyo. Lakini tumjue asije akaja akatununua kwa dola milioni 4 yake kwa sababu kujengewa kanisa. Asije akaja akatununua kwa dola 10, kwa dola 20, na sisi sote kanisa letu ni kasi. Ndio maana tukaambiwa simameni imara, imarike. Msiumbishwe tena, muwe na imani katika mtazamo wa kuja kanisani, muwe na imani ya kuja kumtazamia Yesu Kristo peke yake, vingine vyote tuvikatae. Kwani kuna nini? Ukikaa unajenga kanisa yote hii, halafu una Mungu, utaenda mbinguni? Kuzimu inakusubiri. Walioanzisha makanisa ya kishetani hivi wanajutia shetani, anasema tumpoteza muda bure kuzimu, wanalia. Sisi tuliokuwa katika kanisa takatifu, bora turenti ama tupewe mahali pa kusali kama tuko na nani?
Na Mungu kuliko kuchukua cha shetani, iwe tuwe watu wakubwa katika ulimwengu, alafu baadaye tupoteze maisha yetu. Hana watoto wote hao wote tuwapeleke kuzimu kwa sababu mtu analeta dola milioni 2. Ujinga mtupu. Akasema basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, yani msiumbishwe, not be shaken, movable. Msitikisike tikisike. Kutikisika tikisika ni kutoka katika fundisho la kweli na kuanza kuchukua mafundisho ya uongo wa kishetani. Unaweza ukawa hapa hivi unakuja kusali hapa, lakini nyumbani unatikisika kwa mafundisho mengine kule, unaangalia shetani kule, unamwabudu shetani kwenye TikTok. Hapa tunafundisha Kristo. Biblia ikasema msitikisike tikisike, muwe imara, muwe msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Tutakaposimama imara, kazi yetu ya kusimama imara, kutukanwa hata kuuawa kwa ajili ya Yesu Kristo, hii kazi ina matunda ya kulipiwa. Tutapokea kwa Yesu Kristo siku za baadaye. Tutapokea kwa nani? Tutapokea kwa Yesu Kristo siku za baadaye, kwa maana anasema naye Mungu mwenyewe atawafuta machozi yao. Ile hali ya kufuta machozi ni hali ya kuwa nani recompense, kupewa mazawadi. Uliumizwa sana na kwa ajili yangu, uliteswa sana mwanangu, njoo katika ufalme wako. Unaingia pale kwa sababu haukutikisika katika imani. Facebook haija kukutoa, TikTok haija kukutoa, WhatsApp haija kukutoa kwa kuangalia machafu na kusikiliza mafundisho ya uchafu, kwa sababu wote wanaopitia trials kuna malipo baadaye. Kuna nini? Kuna malipo